Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si Mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
It's okay, it's okay. We are supposed to
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta key. Leta key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapo ndani.
Si huyu ndo tuko na yeye.
Leta simu. Ingia ndani.
Kwani wewe tunaenda na yeye?
Ingia hapo. Ingia hapo.
Officer.
Kwani tunafuatana?
Ingia hapo ndani. Ingia hapo ndani. Ingia hapo. Sasa tuone sasa.
Hey, officer, kwani tunaenda?
Kwanza ingia hapo.
Usitupeleke kwa station.
Tulieni hapo. Tulieni hapo.
Hey, usitupeleke kwa station, officer.
Sasa niwaonyeshe.
Kai. Siwe ni
Kwa na mtu mwingine.
Okay.
Sisi jua. Yeah. Hii mambo hata sijui umetoa wapi ya mwalimu, hata niko na nilimweka mimba. Si unaona unaniwekelea mambo mengi. Eh? Unaona vijana vile wanakosa nini heshima. Wanaenda wakiwekelea wasema mambo mengi.
Hakuna mtu amekuwekelea mzee.
Eh? Sasa hata nikitembea hivi sionekani, hakuna heshima. Ati yule alionekana na fulani, ule anakaaga na fulani.
Hakuna mtu. Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director Jay UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo Mungu ametubariki. Najua nyinyi wengi mmenionya mkaniambia, Jay, chungana, jichunge, kaa rada, kaa fiti, kaa hivi. But kama kawa kama dawa, sisi lazima tuwaletee umbea, japokuwa sometimes katikati ya kuwaletea umbea huwa tunaona moto. But anyway, allow me to welcome my client for today, Bwana Governor. Karibu sana mzee.
Mimi sitaki.
Mbona hutaki kunisalimia mzee?
Mimi sitaki kukusalimia kwa sababu kuna mambo ambaye nasikia umefanya mabaya.
Kwa nini mzee? Kama magani? Mambo gani mzee?
Umekuwa mtu ambaye wa kutembea huko na huko ukiongea maneno yangu.
Mimi sijaongea kitu chochote mzee. Ni watu.
Wewe umeongea na umekuwa mtu ambaye kila wakati unanifuata fuata, unanifuata fuata nini?
Ha, mzee sasa.
We kijana ni kama we hauna adabu. Hii tabia umetoa wapi?
Mzee, sasa mimi nimefanya nini? Mimi
Kuna mambo mengi nimesikia ukifanya, mambo mengi unasema sema huko.
mzee, okay, mzee acha nikuulize swali. Wewe ni gaidi?
Mimi sio gaidi.
Wewe sio gaidi. Na mbona watu wanakutaja basi kama wewe sio gaidi?
Mimi sio gaidi. Ni wale watu wananitaja ni wale ambaye wako maadui yangu.
Maadui yako.
Si ndio?
Maadui yako mzee, unajua kuna mtu ambaye anajiita sijui Master of Masters, ambaye sijui ndo anaenda anashika kila mtu, sijui ndo ana ndiye ndo ule ndio ana kidnap watu. Na huyo mtu kupatikana kwa askari ni ngumu sana. Askari wamekosa kumpata.
Sasa
So wewe, watu wengi wamekuwa wakishuku labda ni wewe mzee. Sasa wewe labda tuambie ukweli kwa sababu okay, mbona ni kwa nini kuna siku tumeenda tuka capture mahali? Ukaenda ukaonya DCI achane na kukufuata. Mbona ulienda ukamuonya kama wewe ni mtu mzuri?
Nani alikuambia hiyo?
Mzee, sisi tunajuanga tunafanyanga investigation yetu.
Inaonekana wewe huwa unanichunguza, unanipata. Kwa sababu mambo kama hii umetoa wapi na mimi sijakwambia?
Mzee, sisi hatukuchunguzi. Wewe ndio uko nayo mambo mzee. Mzee, mambo yanakuja wazi, yanakuja hadharani kabisa, kila mtu anaona.
Yule alikwambia maneno. Ulitoa wapi?
Eh?
Ulitoa wapi?
Wewe ulikuwa wapi na DCI?
Nani?
Wewe.
Mimi sikukuwa huko.
Haukuwa hapo. Mzee, jana usiku.
Yule mtu alikwambia ni nani?
Mzee, sisi unajua mimi am a private investigator. Unaona? Na vile nilikuchunguzia kijana yako, vile nilikuchunguzia kijana yako, nikapata kijana yako ndo aliplan kwenda kuiba pesa, kukuibia pesa wewe, na nikachunguza kijana yako alikuwa na mwalimu, hivyo hivyo ndo nimepata kujua.
Sasa kama wewe ni Kama umeenda hivyo, ni nani alikuambia uende ukishunguza mambo yangu?
Hakuna mtu aliniambia mzee, lakini hiyo ni kazi yangu.
Na kwa nini ulichukua hiyo hatua ya kuchunguza mambo yangu na mimi sikuambia uangalie mambo yangu?
Sasa mzee, tutakosania
Tunakosania kwa sababu kama wewe ni kijana mzuri, ungekuja uniulize. Sasa ulianza mambo yangu kusugusa, unaenda huko mpaka unaenda kusugusa ujue vile nakaaga kwa nyumba yangu.
Mzee, unajua mke wako anajua vizuri.
Hiyo ni baya sana.
Mzee, unajua mke wako anakusifu anakisema wewe ni mtu mzuri.
Na wewe ni kijana mdogo.
Acha nikuulize mzee.
Inawezekanaje usuguze mzee kama mimi, gavana mzima kama mimi? Unafuata mambo yangu.
Mzee, wewe kweli ni mtu mzuri?
Mimi ni mtu mzuri, lakini wale ambaye naongea na wao sio watu wazuri.
Kama nani?
Maana kama wewe.
Hey, mzee bwana, mzee acha kudanganyana. Wewe ndio mbaya.
Kama wewe, kwa sababu wewe unaongea mambo mabaya mpaka unaenda kuambia kijana yangu ati kuna karumu ninaweka vitu huko. Nani alikwambia hivyo?
Sio mimi mzee, si ni kijana yako alikuja kutuambia. Sasa mimi ningejuaje kuna karumu na sijaienda kwako?
Sasa kama kijana alikwambia na wewe ukaenda kutangaza huko, mzee anafanya hivi, mzee anafanya hivi.
Mzee, wacha.
Huwezi hata kuwachunguza hiyo mambo.
Sasa mzee, issue iko hapa ni nini? Kati ya wewe umekuja kuniuliza nini? Umekuja kwa ofisi hapa kwa
Na kuuliza kwa sababu wewe unaendelea kueneza mambo mabaya juu yangu.
Gani?
Badala ya kusugusa ama uangalie unaenda kueneza huko.
Mzee, acha nikuulize swali.
Unajua ni baya kijana kama wewe kuongea mambo ya mzee kama mimi.
Wacha nikuulize swali mzee.
Hata wewe uangalie hiyo.
Wacha nikuulize swali mzee. Nikuulize. Wewe unaweza taka ile kitu ambayo unafanya saa hii, unaweza taka kijana yako akuje kuwa kama wewe?
Mimi singetaka akuwe kama mimi, lakini ningetaka akuwe mtu mzuri.
Okay. Wewe unajua wewe si mtu mzuri, si ndio?
Mimi si mbaya.
Wewe si mtu mzuri.
Unajua kila mtu ana vile ameumbwa na Mungu.
Okay, sawa. Wewe ni mzuri mzee.
Ndio.
Wacha nikubali.
Mimi ni mzuri.
Wewe ni mzuri, wacha nikubali. What do you do for a living? Unafanyanga kazi gani?
Ninafanya kazi kama gavana na niko na makampuni mengi sana.
Kama gavana.
Yale ninaendesha.
Okay.
Mimi sio mtu wa hivi hivi.
Ni sawa mzee, uko na makampuni. Hizo makampuni una deal na nini?
Hiyo makampuni na deal kufanya mambo ya transport na mambo mengi.
Transport and logistics hizo.
Sama gari, mambo kama hayo.
Oh, kuna transportation cars magari.
Yeah. Yeah.
Okay, ni sawa mzee, mimi sina shida na hiyo. Lakini mbona kila mtu ambaye anakuja hapa, kama kijana yangu alikuwa amekidnapiwa, kijana yangu ambaye ananisaidia kazi hapa ambaye anaitwa Kito, alikuwa amekidnapiwa na alikuja akasema waliomkidnap walikuwa wanasema wametumwa na governor. Kwani kuna governor mwingine apart from wewe ambaye tumekuwa na shida?
Ndio nimekwambia ya kwamba hao watu wanaongea mambo yangu ni mahadui yangu. Na mahadui yangu hawanitakii mambo mazuri. Ndio wanaenda wakieneza huzuni, mambo kama hayo, na wewe pia na wewe unaingiliwa unaenda kuongea. Hiyo ndio vita yangu na wewe. Kwa nini unaongea mambo yangu?
So makosa yangu ni kuanika.
Ni kuanika mimi. Na wewe ni kijana mdogo.
Sasa mimi nitafanya.
Sasa imagine kijana mdogo aendelee kuongea mambo ya mzee kama mimi, gavana kama mimi. Unaenda unaongea huko, unaongea huko mpaka unafundisha kijana yangu mafundisho mabaya.
Nimekufundisha nini mzee?
Unamfundisha, unamwambia mzee ana karumu huko, kuna vitu ameweka huko.
Si mimi mzee, ni yeye alikuja kutuambia hapa. Si alikuja akasema wewe unakuanga na room, sijui na hiyo room sijui kuna Biblia peke yake ndani.
Alikwambia Naye wakati alikwambia ulishuguza ama ulienda kueneza huko?
Unaona? Akiongea alikuwa kwa kamera. Si mimi sikueneza mahali. Mimi everything yenye nafanyanga mimi nafanyanga kwa kamera.
Sasa akiongea kwa kamera, we huwezi kuangalia uone huyu ni mtu mkubwa, mambo hii sitaki kutoa nje.
Unaona? Sasa mzee, ningefanya nini? Ningefanya nini na wewe? Okay, acha nikuulize. Apart from huyu kijana yako.
Ungeniheshimu.
Mzee, acha nikuulize. Apart from huyu kijana yako. Mbona ulikuwa unaonya DCI aache kukuchunguza, aache kufanya kazi yake?
Kwa sababu si vizuri sana mtu mkubwa kusuguzwa. Maana wale wanamshuguza wanashuguza nini?
Unachunguzwa kama wewe ni suspect. Kama wewe ni suspect.
Na mimi sio mwizi.
Kama wewe ni suspect of a certain crime, unachunguzwa.
Sasa wakisugusa mambo ya wakubwa haitakagi kutolewa nje, hata kama inasuguswa.
Wewe mzee, sasa mimi sina shida na wewe. Mimi sijui kitu ambacho kimekuleta hapa.
Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimesikia wewe ndio unaeneza mambo mabaya.
Naeneza aje?
Unaenda ukitangaza watu vile wanakaa. Hata unataka kuingilia hata nyumba yangu ujue tu vile tunakaa na bibi yangu. Kwani unampenda?
Sasa mimi nipende mzee, nipende mke wako mimi?
Unaweza kuwa mna maneno huko na huko. Unajua vijana siku hizi hawana adabu. Wanaenda na wamama wazee.
Mzee, mimi si kijana. Mimi pia mimi ni mtu mzima.
Wewe ni mtu mzima, ndio ni mtu mzima, lakini Si hatuko rika moja.
I am a man, I'm not a boy. Ndio nakwambia mzee, kuna tofauti ya vijana, kuna tofauti ya vijana na kuna tofauti ya mtu mzima.
Kwangu wewe ni kijana mdogo. Ndio, sasa kwangu wewe ni kijana mdogo.
Baya. Mdogo mimi najua. Mimi niko
Hata kama wewe ni mzima, kwangu wewe ni mtoto. Na ndio sasa wewe ukiwa kijana mdogo ni lazima upatie wazee heshima. Lakini heshima hamna.
Chati hatuna iko. Heshima iko, lakini najua una heshima ambaye anayekuheshimu.
Kwa nini vijana siku hizi hamna heshima?
Okay. Mzee,
Munaongelea wasema mambo mabaya. Baka munaingilia hata nyumba zao, mnataka kujua wanakaaga namna gani.
Watu wazima wenyewe kama hawana adabu mzee, si wanachunguzwa?
Sasa ni watu gani wana nini heshima? Ni watoto, ni wale vijana ama ni wazee?
Wewe ulikuwa unafanya nini na mwalimu kwa hoteli? Mkidanganyana, mkisema ati mlikuwa mnafanya nini?
Nani alikwambia?
Kumaanisha mzee, sisi tuko connected mzee.
Mambo ya mwalimu.
Sisi tuko connected.
Sasa wewe ulikubali.
Usinione tu hapa hivi naongea pole pole.
Sasa wewe ulikubali mambo ya mwalimu? Ulikubali.
Ni wewe.
Nani? Mimi ndio nilikwambia.
Nilikupata. Mzee, ama nikuwekee video uone?
Sasa hata ukiweka video hiyo ni mambo yako, kwa sababu hata ile ambayo tunaongea hapa, wewe bado unanishunguza na unanifuata fuata tu.
Nikuoneshe vizuri vile ulikuwa unaongea. Nikuonyeshe saa hii mzee. Mimi sijakuchunguza.
Hata umejua ya mwalimu ni kwa sababu unanifuata, unataka kuona niko na nini.
Mlikuwa hiyo meeting mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Ukiniona mshana unasema nilimuona na fulani, unataka kuharibu nyumba yangu.
Si ati nataka kuharibu nyumba yako mzee. Wewe ndo unaharibu nyumba yako na mikono yako mwenyewe.
Kwani we kijana uko na mafikira magani?
Wewe si uko na mke mzuri mzee?
Sasa nikiwa na mke mzuri, kwa nini unaingilia katikati ya nyumba yangu?
Ulikuwa unaenda kwa mwalimu kutafuta nini?
Ni juu yako kujua vile mwalimu anakuwa.
Sasa mzee, tukiuliza Tukiuliza ile mimba ya mwalimu ni yako ama ni ya kijana yako?
We ni nani kwangu? Mimba ya mwalimu hata sijui ni ya nani. Kwa sababu mwalimu alikuwa na mtu mwingine.
Okay.
Sisi jua. Yeah. Hii mambo hata sijui umetoa wapi ya mwalimu ati niko na nilimweka mimba. Si unaona unaniwekelea mambo mengi. Unaona vijana vile wanakosa nini heshima. Wanaenda wakiwekelea wasema mambo mengi.
Hakuna mtu amekuwekelea mzee.
Sasa hata nikitembea hivi sionekani, hakuna heshima. Hata yule alionekana na fulani, ule anakaaga na fulani.
Hakuna mtu amekuwekelea mzee.
Mambo hiyo lazima ikome. Na mimi nimesema vijana waachane na mambo yangu.
Mzee, hii maneno haiwezi koma, labda ilale. Haiwezi koma hii. Juu wewe ndio mhusika mkubwa wa haya ama vitu zote. Wewe unasema boma yako inaharibika, si ndio?
Nani?
Ni nani anaharibu boma yako mzee? Tuongee reality hapa. Kati ya kijana na mzee. Sasa sisi wawili tuongee man to man. Ni nani anaharibu boma yako kati yangu mimi na wewe?
Yule mtu anaharibu ni yule anaingilia boma yangu.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni wewe.
Sasa mzee nikuulize.
Wewe ndio unaingilia boma yangu, unaongea mambo mengi, hata unafanya mambo mengine ya julikana.
Wacha nikuulize mzee. Kabla kama singejuana na kijana yako, ningewahi kujua kweli?
Kijana ulijua nini?
Derek. Kama singewahi kumjua Derek, ningewahi kukujua wewe kweli?
Ungenijua, lakini
Singekujua, si ndio? So it's your family problem, not mine. You came here because of your son.
Unajua shida yako kubwa.
Wakati ulijuana na kijana, ulitaka kujua kijana anakaa namna gani, mama anakaa namna gani, mzee anakaaga namna gani. Hiyo ndio shida yako kubwa, kwa sababu wewe unataka kuchunguza, uangalie watu hawa wanakaa namna gani, ili waanze kutangaza gavana alionekana, eh? Hiyo ndio shida yako, na hiyo ndio tunapigana na wewe, kwa sababu ungekuwa na siri ama uangalie vizuri, ujue hii mambo kijana anasema ni ya kweli, ama hii mambo inasemekana inakuwaga inaendaga namna gani, hii mzee ni mzee wa aina gani?
So, nataka
Uliangalia ama ulisikia vile uliambiwa, eh?
Mimi mzee, sioni kitu ya kubishana na wewe kwa sababu familia ni yako. Kama wewe ungeona hii shida iko kwa familia yako, ungeita mke wako mkalishe hapa, uchukue kijana wako mkalishe hapa, umwambie okay, mke wangu nimekosea hapa, kijana nimekosea hapa, umenikosea hapa, umenikosea hapa.
Unaona sasa,
Now let's sit and talk. Tumalize maneno, tumalize maneno, tubaki kama familia po. Mimi ningeingililia kweli?
sasa ndio unaongea, lakini kwa nini unaeneza mambo yangu?
Ni ukweli kwa Naeneza kwa sababu mnakuja hapa na ukikuja hapa lazima ikuwe recorded. Mahali popote.
Kwa nini?
Mimi hiyo ndio chakula yangu mzee.
Sasa ikiwa chakula yako sasa una
Mimi nakulianga hiyo. Hiyo video moja labda inaweza nipatia hata 1000 ama hata 200 ndio nitakula mimi.
na mimi nasema mambo yangu isirudi kuongewa.
Sawa, lakini ukiacha kukuja hapa yataacha.
Nikisikia mambo yangu inaongewa, hata wewe na kushukulia hatua,
Ukiacha kukuja hapa yataacha. Ukiacha kukuja hapa
kwa sababu unaharibu jina yangu. Nikiwa gavana unaharibu jina
Mimi naharibu wapi jina yako mzee? Naharibu jina yako wapi?
kwa sababu ya kuongea.
Na nimeongea na nani?
Hautakii kuongea na watu, yeah. Kama ni heshima, kama unaniheshimu hauwezi kuongea na watu, lakini naonekana heshima hakuna.
Okay mzee. Sasa wewe unataka nifanye nini? Nisikuongelee kabisa.
Nataka mambo yangu usiongee, achana naye, na nyumba yangu achane naye.
Nisiongee kitu yako. Haya. Wacha nikuulize swali moja basi ndo niachane na wewe. Uko na mahusiano na mwalimu?
Mahusiano
Ya kimapenzi?
hiyo hakuna.
Mlikuwa mnafanya nini naye pale kwa hoteli?
Na kwa nini unaniuliza? Unaniuliza ukiwa nani, eh?
Nauliza mimi ni reporter, nauliza swali.
Hautaki kuniuliza nikiwa mzee. Kwani watoto tangu lini wanaanza kuuliza wazee maswali, eh?
Unajua mimi ni kazi yangu ya kuuliza maswali na ni kazi yako ya kujibu, ndo maana umekuja hapo mzee.
Lakini wazee kama mimi hawaulizagwi maswali na watoto
Wanaulizangwa na nani, wazee wenzao?
wenzao wenzako.
Okay.
Kama unataka kuniuliza swali, tuma mzee mwenzangu.
Tumia mzee mwenzako.
Ya,
Okay? Sawa.
tumeelewana?
Sawa mzee. Nimeshukuru sana mzee. Asante sana.
Wewe mimi ni takupiga.
Sawa. Sana mzee, nimefanya nini tena?
Umenikasirisha sana wewe.
Nimefanya nini? Si tumeelewana vizuri.
Wewe usirudi kunishesea.
Umeniambia kile kenye ulikuwa unataka. Siko sawa?
Mambo yangu wachana naye na nyumba yangu wachana naye.
Mzee enda bwana.
Wewe
Mzee, ni nini sasa?
nikuone tena,
Issue iko wapi? Shida iko wapi? Nisaidie na mic yangu. Nisaidie na mic yangu. Mzee, acha kuniangalisha vibaya bure tu.
wachana na mimi wewe.
My people, mzee ananiuliza nini bwana? Sasa ananitolea ukali hapa ama mimi ningemtandika kidogo. Unajua sometimes old without anything has nothing to do, you know. Sawa tu. Imeniudhi lakini ni sawa juu niko kwa kazi yangu. Shukran sana my people, be blessed. Masikia mimi nitawafanyia kila kitu, nyinyi wenyewe mtajaji.